Because it is great in a way nobody can fully explain. Hata hivyo ninaongea, siongei kamili jinsi ambavyo Mungu alivyo mkuu. Ni kwa sababu hata tutatoka hapa duniani kama hatujamjua kutosha. Bwana asifiwe. Hakuna mwanadamu anaweza fika mahali aseme ya kwamba mimi nishamaliza kumjua Mungu. Na ukisikia yeyote akiongea maneno kama hayo, ujue ya kwamba ameweza kutumiwa na shetani. Bwana asifiwe. Ameweza kuingiwa na ile kiburi tuliona siku ingine iliingia shetani juu mbinguni. Ni kwa sababu nguvu zake unaweza ukakuwa una zichunguza katika maisha yako yote na usijue yote. Bwana asifiwe. I love the one that I think in the proverb, in a, I don't know 12, 20, I don't know exact verse, but I think it is in proverb. Inasemanga ya kwamba it is a pleasure of a king to be sought, and it is a pleasure for a human or a person to seek him. Something like that. Praise the name of the living God. Kwa njia nyingine inasema ya kwamba ni furaha ya Mungu kutafutwa, ni furaha ya Mungu kujificha. Bwana asifiwe. Na ninaonanga ya kwamba haingekuwa interesting kupata ya kwamba Mungu anapatikana just like that. Praise the name of the living God. Haingekuwa na furaha yoyote kupata ya kwamba Mungu anapatikana kama vile unaweza chukua hii maji. Ati unasimama mahali unaona ndio huyu Mungu, unamchukua hivi. Bwana asifiwe. There is no joy. There is no happiness. Praise the name of the living God. It could be very boring kuchukua Mungu hivyo. But it is our joy and our pleasure to seek him. Praise the name of the living God. That is why when we were young, we were doing a hide and seek game. Praise the name of the living. Why? Because ilikuwa furaha mmoja kujificha na atafutwe, na ilikuwa furaha ya mmoja kutafuta huyo mwingine. Bwana asifiwe. So it is like a hide and seek game we do in the kingdom. Kutafuta Mungu. Si kumaanisha angetaka kujionyesha kwetu mara moja just like that. Si kumaanisha ya kwamba hangeweza. It could be possible for him just to reveal himself just like that. Lakini chochote ambacho unachokiona kwa urahisi kinaenda kwa urahisi. Praise the name of the living God. There is a wise thing that says when the deal is too easy or simple, think twice. Praise the name of the living God. Kwa hivyo alifanya hivyo akajificha, ndio nasi tuwe tunamtafuta. Na hiyo ndiyo furaha ya ufalme. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tusichoke kumtafuta Mungu, tuendelee kumtafuta, ni kwa sababu it is God's pleasure. Praise the name of the living God. Ni furaha ya Mungu kutafutwa, ni furaha ya mfalme kujificha na kutafutwa. Bwana asifiwe. I think this Bible is helping somebody somewhere. Inasaidia sisi kama kanisa, inasaidia hata majirani wetu. Tunajuanga tu hata tunapohubiri tunahubiria pia majirani wetu. Pia tunapohubiri tunahubiria pia our online people. Kuna watu wengi sana wanatufuatanga na tunawahubiria kupitia mitandao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kabla watu wa mitandao na watu wa majirani wafikiwe, na wacha ianze na sisi kama kanisa, itusaidie kumtafuta Mungu, tuone ukuu wake. The more unaenda ukimjua, the more unakuja kurealize that you don't know him. Praise the name of the living God. Unakuja kuona, oh, na nilikuwa nafikiria vile najua Mungu. Meli utafika mahali useme, aya, Mungu unakuanga hivi. I never knew. Sikujua. Ni kwa sababu venye unaona ukuu wake kiasi fulani, the more unakuwa na that curiosity kujua hiyo nguvu ingine.
May God help us. May God give us grace. I love you so much. God bless you.
Amen. Pigie makofi.
Amen.